Unaamini Mungu atakuinua na kanisani haupo, ile unaamini kwa msaada wa Bwana nitapenya, mwezi mzima haupo kanisani. Huyo unayeamini atakupenyesha, unaanza kumwendea sasa, na hicho unachoamini atakupenyesha unakiendea sawasawa na yeye anavyosema tuyaendee mambo. Mimi naamini kwenye biashara Mungu atanipenyesha. Kwa unaanza kuiendea hiyo biashara sawasawa na Mungu anavyosema kuhusu biashara, sawasawa na Mungu anavyosema kuhusu kazi, sawasawa na Mungu anavyosema kuhusu mambo fulani fulani, sawasawa na Mungu anavyosema kuhusu ndoa. Kuna namna Mungu husema kuhusu ndoa kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa, na kuna namna ulimwengu nao unazungumzia, una theory za kwake kuhusu ndoa, lakini mwanzilishi wa jambo ndiye mwenye maelezo yote kuhusu jambo hilo. Kwa wewe kama ya kwako ni sawasawa na Mungu, basi maneno ya Mungu ndiyo yatakayoiongoza kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Ukishaanza kufuata theory za ulimwengu huu, umehama, umehama na haitakusaidia, kwa sababu anasema mimi mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akianza kusita sita, sina furaha naye. Yaani akianza doubt doubt, basi mimi sina furaha naye. Na furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Kumbe unaposita sita, Mungu hana furaha na wewe, nguvu ya kuyaendea mambo inapungua, kwa sababu kiwango Mungu anafurahi, sisi tunapata nguvu zaidi, kwa sababu furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu.